Yuboxtv.
Makame, habari za masiku?
Poa, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Kama dawa. E bwana, baada ya kumaliza na Asas ya Djibouti mkapangiwa El Merreikh kama wapinzani wenu. Awali walichagua nchi ya Rwanda kuwa ndo nchi yao ama sehemu yao ya nyumbani, lakini ghafla bin vu imebadilishwa na kupelekwa katika nchi yenye asili fulani hivi ya ubaridi usiochosha mapua wala kuumiza mapafu. Nazungumzia Morocco. Vipi wananchi, mnapelekwa tena Morocco?
Of course Morocco ni Afrika Kaskazini kama sikosei. Yale mataifa ndo mataifa ambayo magumu kwa mpira, lakini tofauti ya Morocco ambao tunakwenda sasa hivi na Rwanda ni kwamba tungeenda Rwanda tungecheza na El Merreikh, lakini tunakwenda Morocco hatuchezi na timu ya Morocco, tunakwenda kucheza na timu ambayo ni ngeni kwenye taifa la Morocco. Kwa hiyo sisi El Merreikh popote ambapo angepeleka hii game tungeenda, kwa sababu hatuogopi nchi. Afrika Kaskazini ndo taifa ambalo limetupa matokeo mazuri zaidi kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo tunajua hali ya hewa ya Afrika Kaskazini, lakini pia tunafahamu Morocco hali ya hewa iko vipi. Tumewahi kwenda kipindi fulani kwenda kuweka pre-season pale. Yani hawa El Merreikh hata kama wangepeleka game England bado wangekufa, kwa sababu hawana timu ya kubishana na Yanga, hawana timu ya kucheza na Yanga. Yanga ndo timu ambayo imetoka final CAF Confederation Cup msimu uliopita, na msimu huu tuko CAF Champions League. Tuna malengo makubwa, na malengo yetu makubwa ni kuingia hatua ya makundi. Kwa mara ya mwisho tuliingia mwaka 1998. Sasa tunataka turudi pale tulipoishia. Nakumbuka hata mwaka ambao tumeingia makundi tulipangiwa na timu moja inaitwa sijui timu gani kutoka South Africa, ASEC Mimosas na Raja Casablanca nayo, na tunataka turudi tena kwa kishindo kwenye hatua za makundi, na ya mbele yetu kizingiti ndo hiki kisiki ambacho ni El Merreikh ambao kaka zao walitufelisha ndoto yetu ya kwenda makundi msimu uliopita. Kwa hiyo safari hii tumekutana na timu ya kule tena, El Merreikh ya Sudani. Kwa tunasema kisasi kitalipwa tukiwa Morocco, alafu hapa tunakuja kufanya sherehe za kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo kwetu ni jambo zuri.
E bwana, tuanzie pale mwendelezo wa mechi mbili mfululizo chuma 5-5. Tutarajie nini kwenye mchezo wa kesho dhidi ya JKT Tanzania?
5 kwenda mbele ndo kitu cha kutarajia, magoli 5 tena kwenda mbele.
Bora mapema.
Ya, ni falsafa ya timu namna ilivyo, kocha alivyotengeneza mifumo. Kwa sasa naona tumepiki kwenye 5-5. Nadhani kuanzia mechi ya JKT zinaweza kuwa zaidi. Sisi wananchi tutanuna tukiona kama tunashinda tena goli 5, kwa sababu haiwezekani mechi zote tukawa tunashinda 5 wakati uwezo wa kushinda 7 8 tunao. Kwa hiyo tunataka kuona tunavuka ile hatua ya 5, na sisi hatujazoea hivyo. Yaani Gamondi katuzoesha vibaya tayari. Tunataka goli nyingi sasa hivi. Hatuhitaji goli 3, hatuhitaji goli 5, tunataka goli zaidi ya 5 ya kwenye mchezo wa dhidi ya JKT. Na kinachovutia ni kwamba JKT na wao wanajua kabisa kama tutakwenda kuwafunga zaidi ya magoli 5. Kwa hiyo wanajua. Hiyo ndio kitu ambacho inatufurahisha sisi wananchi, na tunaamini tunaweza kufanya hivyo kwa sababu timu yetu iko vizuri. Ukiangalia wachezaji wetu, aina wachezaji wetu ni wepesi, wana kasi, wana uwezo wa kutengeneza nafasi, wana uwezo wa kucreate zile chance, na wana uwezo wa kufinish vizuri zile nafasi ambazo tunakuwa tumetengeneza. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa kwa upande wa timu.
Mara ya mwisho nakutana na JKT Tanzania, magoli yalifungwa na Yacouba Songne pamoja na Tuisila Kisinda. Hiyo ndo mara ya mwisho Dodoma. Lakini kama haitoshi, mchezo wao wa mwisho wao binafsi katika tangu wapande ligi kuu wamecheza dhidi ya Namungo, wameondoka na alama tatu muhimu. Na nyie mchezo wenu wa kwanza pia mmeondoka na alama tatu muhimu. Unadhani itakuwa ni rahisi nyie kuweza kuifumua ile ngome na kuweza kupachika mabao matano?
Of course mchezo wa mwisho wa KMC walicheza na Namungo pia. Matokeo KMC wao walicheza na mchezo wao wa kwanza nadhani walicheza na Namungo. Matokeo ya kule yalikuwa ni sare ya bao 1-1. Kwa hiyo nafikiri hawajapishana sana na JKT ambao walishinda goli 1-0. Sisi tumejipanga kama mashabiki, timu tunaheshimu JKT, lakini pia heshima haimaanishi kwamba tuwezi kuwafunga magoli 5. Mimi nina uhakika Yanga watakwenda kuperform vizuri kulingana na wachezaji tulionao. Unamwona Yao Yao upande wa kulia, Khalid Aucho katikati ya kiwanja, Alafu ukiangalia mbele pale unamwona Pacome Zizu, tuna Maxi Nzengeli, Mpia atakuwepo, Mbappe, unamwona Hafiz Konkoni, Clement Mzize. Wale ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wana target nzuri ya kufunga magoli, lakini wanaweza kucheza modern football, yani ambao mpira ambao unatakiwa duniani. Kwa hiyo mi naamini kabisa Yanga kwa tulipofikia, kushinda goli 5 sio kitu cha ajabu tena. Labda ajabu ni kushinda goli 10, 15 ndio itakuwa ajabu.
Leo nilikuwa najaribu kutembelea page ya Yanga katika masuala mazima ya comment pale, tangu viingilio vipangwe. Mashabiki wengi mkawa mna comment, aanze Max Nzengeli Mpia, aanze Stephane Aziz Ki, aanze Pacome Zouzoua, amalize na Hafidhi Konkoni, huku nyuma Mudathir na Khalidi Aucho. Mnadhani hiki kosi lote hili la nini?
Ni kusaka ubingwa kwa sababu unajua ligi ngumu. Hatudharau uwepo wa wapinzani wetu. Wamejipanga, wamefanya usajili mzuri. Kwa hiyo kama wamefanya usajili mzuri, ushindani ni mkubwa kuliko msimu uliopita. Msimu huu ushindani ni mkubwa, haitaki uteleze. Kwa hiyo kama haitaki uteleze, ni lazima na wewe uwe tayari. Kama unavyoweza kuona wenzetu waliongoza ligi, sijui kama wamepiga msimamo ule picha. Kama watakuwa hawajapiga msimamo picha, watakuwa wamejikosea. Yanga tunakwenda kileleni. Ili tuende kileleni tujipange vipi? Ni lazima tuweke bidii, ni lazima tuweke malengo makubwa ili tuweze kufika sehemu ambayo inatakiwa kwenye ligi. Na si sehemu ambayo inatakiwa ni kileleni, ambacho tunataka kwenda kileleni. Kwa hiyo na Yanga nafikiri lengo letu kubwa kabisa ni kwenda pale kileleni. Ile ndo nafasi yetu kwa nchi yetu hii. Wakati huo tukiwa tunawaza michuano ya kimataifa na FA Cup hatujasahau. Kwa hiyo lazima uwe na kikosi kipana ili ufanye mambo yote haya. Na Yanga kikosi hicho tunacho, kikosi kipana. Kwa hiyo tupo tayari kwa mapambano. Na Gamondi yuko tayari kwa mapambano. Wachezaji wote wa Yanga wako tayari kwa mapambano. Kwa hiyo malengo ni hayo. Hata kocha na mashabiki. Nafikiri mashabiki na kocha hawatofautiani sana. Mashabiki kuna wachezaji wanatamani wakiwepo watano zipo. Ujue akili za sisi mashabiki wa Yanga sasa hivi hatuwazi goli 2, hatuwazi goli 3. Kama timu ikishinda goli 2 na maana sisi ni maumivu kwetu. Yaani itakuwa kama hatujashinda game. Umeona Yanga ilivyobadilika? Yanga tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Malengo ya Yanga ni tofauti na malengo ya timu zingine. Sisi tunataka ushindi na udambwidambwi uwepo. Yaani lazima tucheze mapiano. Ule ndo mpira mapiano. Kwa sababu gani? Tunakufunga na mapiano tunacheza vizuri kabisa. Ndo malengo ya timu na ndo kitu ambacho tunakitaka sisi kama wananchi. Timu zingine zinataka pointi 3. Yanga tunataka burudani, Yanga tunataka furaha, Yanga tunataka ushindi. Ni kazi kubwa sana ukiwa kocha wa Yanga. Kwa hiyo Gamondi ameweza kutufurahisha katika hizi game ambazo tumecheza, na tunasema msimu huu ni lazima tutakuwa mabingwa, na huu bingwa ndo tunautaka. Tunataka tuweke 3, maana Simba tunafanana naye kwenye makombe kwa sababu yeye anaanzia 2 alafu anakuja 2. Sisi tunaweka 2 alafu tunakuja 9. Sasa sisi tunataka tuweke 3, tusifanane kabisa. Na hii 3 Simba mpaka aje ikute hii 3. Sio leo, ni miaka mingi sana.
La mwisho kabisa wanamuita Dr. Peter, namzungumzia PETER BANDA. Amepewa thank you dakika za magharibi ya roho.
Thank you PETER BANDA imetushitua wapenda soka wengi, lakini imeshitua Tanzania wengi kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa anakuja kwa kasi, ni kijana ambaye talenti yake iko juu kabisa. Yaani katika vipaji ambavyo vipo vilikuwa vinapatikana NBC, hauwezi kuongea uongo. PETER BANDA ni the best player. Kwanza ni mchezaji mwenye umri mdogo, wachezaji kama wale ndo wanahitajika kwenye ligi yetu kwa sababu ndoto zake na uwezo wake ni mkubwa na ana kipaji kikubwa. Mimi nadhani Simba wameshindwa kuthamini kipaji. Simba wameshindwa kuwa na uvumilivu wa kipaji. Mara nyingi vipaji hivi huwa sio vinalipuka tu pup akupe goli 10, 15. Yule ni kijana mdogo ambaye anaendelea kujifunza kwa kaka zake anavyoona sasa hivi akina Max Mpia Nzengeli. Japokuwa Max ni mdogo, lakini kwa mpira Max ni kaka wa PETER BANDA. Kwa hiyo wakina PETER BANDA wanavyomuona Pacome Zouzoua, anakuwa anajifunza vitu vingi yule PETER BANDA. Kwa hiyo nadhani wangempa muda kwa sababu Ni mchezaji mzuri PETER BANDA. Mimi katika wachezaji vijana na uheshimu kwenye hii ligi ambao nilikuwa na heshimu, moja wapo ni PETER BANDA. Ni mchezaji mzuri kweli kweli. Ana uwezo mkubwa, ana skills, ana mashuti, ana kasi, na kasi yake ndio ilifanya Simba wakamuona, wakaweza kumsajili. Kwa hiyo sikutegemea kama unaweza ukamsajili Aubin Kramo alafu ukamwacha PETER BANDA aondoke zake. Simba sio wavumilivu kwenye vipaji, na mimi nawaambia Simba wamepoteza mchezaji mahiri. Simba wamepoteza mchezaji ambaye amewahi kucheza UEFA Champions League akiwa pale El Sharifu, amewahi kucheza Champions League. Yule ndo mchezaji peke yake amecheza michuano mikubwa kwenye ligi yetu. Kwa hiyo Simba wamepoteza mchezaji mkubwa, Simba wamedondosha kipaji, Simba wamepoteza bahati, kwa sababu ukiona PETER BANDA ni bahati tosha.
Shukrani sana.
Poa.
Yuboxtv.